Lakini leo nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu alitukutanisha mahali hapa kwa lengo moja tu la kualika Watanzania wote kwenye ibada maalum ya kumbukizi ya miaka 40 ya mpendwa wetu Hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayofanyika Monduli Juu Engwiki, kijijini kwake alikozaliwa na alikozikwa. Kwa hiyo niseme tu ibada hiyo familia ikishirikiana na taasisi ya Hayati Edward Moringe Sokoine imeandaa ibada maalum ambayo itafanyika tarehe 12 mwezi wa 4 siku ya Ijumaa, ibada itakayoanza saa 3 asubuhi nyumbani kwake. Nitumie nafasi hii, ndugu wanahabari, kualika Watanzania wote wenye mapenzi mema kushiriki kwenye ibada hiyo. Lakini pia katika ibada hiyo kutakuwepo na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi waandamizi wa serikali watakaoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibuni sana. Lingine ni labda tuzungumze habari kidogo za hiyo taasisi ya Hayati Edward Moringe Sokoine kama ilivyotangulia kusema kwamba ibada hiyo inaandaliwa na familia ikishirikiana na taasisi ya kumbukumbu ya Hayati Edward Moringe Sokoine. Taasisi, lengo kubwa la kuanzishwa kwa taasisi ile ya Hayati Edward Moringe Sokoine ni kuenzi yale mema mazuri ambayo alikuwa ameyafanya Hayati Edward Moringe Sokoine. Aliacha a legacy, aliacha landmark, aliacha a footprint. Na siku zote kama mnavyofahamu, ukiwa kiongozi unatakiwa uwe na ari na shauku kwamba ninapotoka madarakani naacha alama gani kubwa, nzuri nitakayokumbukwa kwayo. Hayati Edward Moringe Sokoine aliacha alama kubwa sana ambayo taifa linamkumbuka mpaka leo, miaka 40 tangu wakati alipokufa. Kwa hiyo taasisi ile imejikita kwenye swala la mambo ya elimu, kilimo, hifadhi ya mazingira na vyanzo vya maji na afya. Kwenye elimu, kwenye kilimo, Hayati Edward Moringe Sokoine aliamini wananchi kujitegemea na kujitosheleza kwa chakula na watu kuondokana na tabia kuomba chakula. Na ndio maana aliweka msukumo mkubwa sana kwenye kupata wataalamu wa kilimo watakaosaidia kusukuma hii sekta ya kilimo ili wananchi wajitegemee na kujitosheleza kwa chakula na taifa letu liwe na zalisha chakula cha ziada na pengine kuuza hata huko nje. Na ndio msukumo wake uliofanya kuanzishwa kwa chuo kikuu cha kilimo Morogoro. Wengi hawafahamu kama alivyosema mkurugenzi msaidizi hapa. Wanahabari walio wengi hapa kwa kweli inawezekana hawakumfahamu marehemu Sokoine, hayati Edward Moringe Sokoine. Kwa hiyo